Na mtazamaji, baada ya kongamano hilo tusonge mbele ambapo siku moja tu baada ya Rais William Ruto kukataa kusaini mswada tata wa fedha wa mwaka 2024, uamuzi huo umevutia maoni sihaba. Mswada huo umerejeshwa bungeni kuangaziwa upya huku Wakenya wakitoa maoni yao.
They have failed the Kenyan voters and ignored the national sentiment. Had the MPs been delight, they would have explored alternative ways to generate revenue other than increasing taxes. 349 MPs allowed the contentious Finance Bill 2024 to advance despite widespread opposition from Kenyans. It took the intervention and the blood of Gen Z to have the bill rejected by the president. The MPs must take responsibility for the lives lost during the finance bill struggles.
100%. It is not about the financial bill. Ukiangalia vile mienendo ilikuwa inaendelea na mambo ilikuwa inafanyika, there is more than mambo ya financial bill. Na viongozi ambao wako na Mheshimiwa Rais hawamu advise haya masuala, hawaongei naye, wanaongeza blunder ingine kwa ingine. Tuna postpone problems za vijana, tuna postpone problems za wananchi. Wamama wako na shida, wazee wako na shida, workers wako na shida.
The Gen Z have pronounced themselves loud and clear. They want meaningful change. They want promises by government translated into tangible opportunities. And the hope seems to dissipate with 2 years now of the government in power.
Kenyans are asking for a breathing space. Your slogans were lovely and captured our nations. Bottom up. We kindly encourage for dialogue between the state and the dissenting voices.